Uchaguzi huo unabisha hodi, nalo swala la ardhi linazidi kuzua utata. Zimepita sasa siku 9 tangu makataa aliyopewa Rais Kibaki kuidhinisha tume ya ardhi kukwisha. Wakati wote huu amesalia kimya, hii licha ya shinikizo hata kutoka kwa mkuu wa sheria. Je, ni lipi linalomzuia Rais Kibaki kuidhinisha tume hii?
I think I'm a bit lost myself as the former chairman of this committee as to why this delay is going on.
Ikizingatiwa kwa mojawapo ya chimbuko la machafuko ya mwaka 2007 ni mzozo wa ardhi, hii ndiyo mojawapo ya tume ambazo zilitarajiwa kubuniwa kwa haraka, haswa baada ya kupitishwa kwa katiba mpya. Bunge lilipitisha majina haya ya watu 7, mwenyekiti wake akiwa Daktari Mohamed Swazuri, wengine ni Daktari Tomik Konyimbi, Daktari Rose Musyoka, Daktari Samuel Tororei, Silas Kinoti, Abigail Mbagaya na Muthoni Njogu.
When the names were committed to the National Assembly, they came from the president himself, the names of the members of the National Land Commission, and they came in the formal way.
Ya, ni muhimu kwamba hii commission ingekuwa imeshaanza kazi, iko tayari kwamba serikali mpya ikija, kazi inaendelea tu vile inatakikana.
Huku ikihofiwa kwamba huenda kukawa na mzozo wa kikatiba, la kutia wasiwasi zaidi ni mizozo ambayo huenda ikatokea endapo tume hii haitaidhinishwa kabla ya uchaguzi.
Like now we are at the crossroads where there are about all titles in place, which are about 7 different categories. Their harmonization and being brought into the 2 different title documents that we are going to have will need to be hastened, because it's now a gray area that's causing a lot of confusion for those who don't know, and majority don't know what this process is.
Huku Kibaki akionekana kuiweka nchi katika njia panda, tume ya kutekeleza katiba imedokeza kuwa endapo Kibaki hatapitisha majina hayo, kuna uwezekano ashtakiwe mahakamani.
This overt contempt of the court and its constitutional mandate takes impunity to a new level.
Zimesalia siku 12 pekee kabla ya uchaguzi, huku ikihofiwa kuwa swala la ardhi huenda likazua uhasama. Macho yote sasa yameelekezwa kwa Rais Kibaki.
Tunaomba rais kuhakikisha kwamba hii commission iko in place na imeanza kazi kabla hajaondoka kwa serikali.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.